Zinchezea kuna nyasi so navuma ila nateka hiki kizazi MC.
Msanii wa muziki Young Dee hatimaye ameamua kutoa ya moyoni kuhusiana na yeye kuhusishwa na matumizi ya dawa za kulevya kwa muda sasa, ambapo sehemu kubwa ya mashabiki wake na jamii inayomzunguka iliweza kuanza kuamini hivyo na kukosa nafasi ya kusikia analizungumziaje swala hili. Young Dee ambaye kwa sasa anatamba na ngoma yake ya Kijukuu kutoka moyoni na kwa masikitiko makubwa kupitia mahojiano ambayo ametumia fanya naye, hivi ndivyo alivyofunguka kuhusiana na ishu nzima ya yeye kudaiwa kutumia dawa hizo za kulevya.
Ni story ambazo zimekuwa kubwa sana, lakini hazijaniathiri sana kwa sababu sio ukweli, lakini zimenifanya nimezidi kuwa makini sana, kuwa muoga pia na vitu vingi sana, kuangalia watu wanaonizunguka, mazingira na vitu kama hivyo. The more the stories zinakuwa kubwa, zinapoteza maana nzima ya kitu ambacho nahangaikia kila siku ambayo ni muziki. So inaonekana muziki unafanya nakula unga, na mifano ipo watu ambao wameingia katika hayo mambo. So mimi ambacho naweza nikasema, unga hauna siri, haufichiki. So kama ni mimi nakula unga, people they can easily notice haraka sana.
Kama unataka kumsikia Young Dee akiongelea issue hii kwa undani zaidi, usikose kuangalia Planet Bongo siku ya Jumatano saa 3 usiku, na hapa Young Dee, hapa mjukuu, utaelewa tu.
Girl, you gonna like a belly dancer in a Mombasa. Oh my God.
Bobi Wine ameweza kuwafurahisha mashabiki wake kwa mara nyingine tena na kwa namna nyingine kwa kutangaza kuwa onyesho lake kubwa ambalo limepatiwa jina la Akalimu ambalo litafanyika hivi karibuni huko Uganda litakuwa ni la hisani na litakuwa na kiingilio chochote. Katika onyesho hili, jambo lingine la kipekee kabisa ni hatua Bobi Wine kutangaza kuwa kwa wale mashabiki wanaoguswa na kujisikia kutoa msaada kwa wenye shida watatakiwa kuja katika onyesho hili pamoja na nguo, sabuni, sukari na mahitaji mengine mbalimbali ambayo yatakusanywa na kutolewa kwa wenye hali ngumu. Tamasha hili linatarajiwa kuwa ni la kipekee sana kwa kutokea na pia linakuja kama njia mojawapo ya kuwathibitishia watu kuwa Bobi Wine ni rais wa ghetto kama wengi wanavyomtambua. Mungu akujalie ndugu yangu.
Dynamite to possess the power to make every man stiff. Ever.
Mwanadada Bad Black amerudi tena katika vichwa vya habari baada ya kukamatwa na polisi nchini Rwanda, Kigali hivi karibuni akiwa anahisiwa kuwepo katika mchongo wa biashara za dawa za kulevya, na sasa mwanadada huyu asiyeisha na visa yupo nje kwa dhamana akisubiria kesi hii kusikilizwa. Tukio hili limetokea wakati ambapo inakumbukwa kuwa vyombo vya dola nchini Uganda vinamhitaji mwanadada huyu nchini humo kutokana na kutiwa hatiani kwa kosa la kufuja mamilioni ya pesa za raia wa Uingereza ambaye alikuwa mpenzi wake David Greenhalgh. Imefahamika kuwa Bad Black amekuwa akiishi huko Rwanda kwa miezi miwili sasa baada ya kutua akitokea Bangkok nchini Thailand, na sasa mawasiliano kati ya polisi wa Rwanda na polisi wa Uganda yanafanyika ili kuweka sawa taratibu zote za kumchukulia mwanadada huyu hatua stahiki. Bad Black again. My girl, what's up with you?
Majanga, majanga, mbona majanga, mbona majanga. Naitwa Snura Mushi, ukipenda niite Snow Sexy. Naangalia E-Newz ndani ya EastAfricaTV. Chezea Snura wewe, chezea Nyarifa. Majanga tupu, hala.
Yeah, ni burudani ambayo inapata kwa EastAfricaTV. It's me, Dominic Nyalifa. It's a Friday. It's Friday, people. Time to get crazy, having some fun. It's entertaining. Au sio? Kama kawaida kuna dada yupo na madogo hapo wawili. Anasemaje? Hala 5. Thank you very much. Kuna mashabiki hapa wametokeleza full full matabasamu na nguo nadhifu. Umependeza sana washikaji. Anasema naitwa Pius Mulirie wa Ngudu Mwanza, nipo na Brighters wenzangu, napenda kuwapa hala 5 marafiki zetu wote wa Ngudu, Musa Tembe na mke wake Esther na Yohana Tembe, Pendo na Eunice, wanafunzi na walimu wote wa Ngudu Secondary, bila kuwasahau Mr. and Mrs. Charles. Kwa pamoja wote tunasema hala Ngudu. Ngudu mko juu. Brother mwingine wa Kigamboni, hala kwa jamaa zangu wote pande za Kigamboni na ndugu wote pande za Nyaniga wilaya ya Kwimba mkoa wa Mwanza, kama Kucho Guy, Baba Dread, mwenyekiti Mavoko na wote pande hizo. Asante sana huko Mwanza. Wanaotufungia hala 5 yetu ni mababy drama ambao ni mapacha, wamependeza, watoto wazuri jamani. You look great you girls. Sisi ni twins Lily and Lisa, tunapa hai mami wetu na daddy Billy na friend wetu wote wa Juhudi Kindergarten School na watoto wenzetu wote wa Mabibo E-Newz kiboko yao, tunampa hai mami wetu. Oh, you look lovely twin sisters on this nice Friday. Katika video hala 5 yetu kwa siku ya leo, it's me Dominic Nyalifa. Thank you. Have a nice Friday. Keep it real and stay locked with EATV. Z.
Hi EastAfricaTV. Sunday Elam, it's your boy that is my nickname. Hi to my fellow student Bunda Secondary School. Hi to Nuru B, Mama Delki. Design kama vile tunafanya yetu.
Ni kusogeza remote na kupiga channel number 5 East Africa TV. Hakunaga pinda kijanja kama hiyo. Unajua nazungumzia nini? Nazungumzia E-Newz na mtu mzima Dominic Nyalifa. Design kama hiyo tunafanya yetu yani. Ni hala baby.
E-Newz imedhaminiwa na Tigo.
Smile. Your